Kwa heshima kabisa tuendelee kusimamia wananchi wetu kufuata sheria mbalimbali, lakini usafi ni ustaarabu. Kwa hatuna sababu ya kusukumana sana. Leo tumekuja eneo ambalo kila mmoja anafika. Tumeonyesha mfano kwa kufanya usafi, kuzoa taka, lakini maeneo mengi bado hayajafanyiwa usafi. Kwa hiyo mimi niombe, nitoe rai kwa wananchi wote tuweze kusimamia usafi. Pamoja na usafi, kuna swala la upandaji wa miti, miti ya matunda na miti ya kivuli au miti ya kawaida. Niendelee kuhamasisha wananchi katika kipindi hiki cha masika tuweze kupanda miti. Tuna afisa misitu wetu, lakini pia mkuu wa idara ya maliasili na mazingira. Kwa pamoja tumekubaliana kununua miti mingi. Kwa hiyo utakapofika pale halmashauri unaweza kumuona akakuelekeza, lakini pia akakusaidia namna ya kupata miti. Upande miti katika eneo lako la biashara, upande miti katika eneo lako la nyumba yako. Lakini pia mtendaji mkuu, kama kuna uwezekano wa kupanda hata miti kwenye barabara, hawa vijana tuwatumie, kwa sababu hatutaki ubakaji, hatutaki vitendo vya kihalifu vinavyosababishwa na kuruhusu kulima mazao ndani ya mamlaka ya mji mdogo, na kisheria hairuhusiwi. Kwa hiyo mkiona maeneo mengine inawezekana hawafanyi uhamasishaji na kutoa elimu, wanakata mazao, kitu ambacho si busara. Ni vizuri kuwaambia wananchi mapema ili waweze kujipanga kupanda mazao yanayokubalika ndani ya mamlaka ya mji mdogo. Mimi siamini kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akapata hasara kama hatalima mahindi ndani ya mamlaka ya mji mdogo. Kalime vijijini huko, kodi shamba lako, lima au nunua. Lakini hapa unaruhusiwa kulima maharage, kunde, viazi na kadhalika, mazao mafupi yanaitwa jamii ya mikunde. Kwa hiyo hiyo ndio tutaruhusu katika kata mbili. Msije mkasema hatujawaambia, maana tutatangaza kila mahali kupitia vyombo vya habari, barua mbalimbali, mikutano ya hadhara, wenye viti wa vitongoji mpo. Kwenye hili kwa kweli mimi kama mkurugenzi sitakubaliana na hilo jambo.
Ndugu mkurugenzi, niwashukuru sana waheshimiwa wakuu wa vitongoji, wamekuwa waaminifu na wananchi walivyowachagua hawajawakosea. Kweli tunawapongeza wananchi, mmetupa watu wazuri, watu waaminifu, watu wanaoweka maslahi ya wananchi mbele. Na kingine mkurugenzi, tumewachukua vijana hawa MGs 229 kutoka kata ya Mogitu. Vijana hawa tutakuwa tunawatumia kila mwisho wa mwezi ili kuhakikisha tunapambana na wale wakorofi wasiotaka uchafu. Na kingine ambacho kwa nini tumewachukua mkurugenzi? Watu wetu bado hawajaona umuhimu wa usafi. Tunaufanya usafi leo, kesho unakuta energy chupa zote zimezagaa. Kwa hiyo sasa tumefikia hatua yoyote, hata bodaboda leo tuliwakamata wote na funguo zao tunazo hapa. Bodaboda anatoa matangazo Jumatano na Jumamosi hauruhusiwi katika mamlaka ya mji. Unatakiwa upaki pikipiki yako pale kwenye ofisi yako. Okoteni takataka zote. Saa 4 tutaruhusu shughuli zenu za kiuchumi, vinginevyo hatutawavumilia. Kwa hiyo niwaombe sana, leo tutatoa msamaha, tutarudisha funguo zote, lakini kuanzia Jumatano ijayo na Jumamosi za kuendelea, hakikisheni kwenye maeneo yenu bodaboda, kazi ya kwanza mkifika saa 12 ni usafi. Na yoyote atakayetukamatia mtu ametupa chupa kwa makusudi, kamata mtu. Ukileta mtu unarudi na zawadi ya shilingi 5,000 hapo hapo. Mtu huyu atabaki kwangu, mimi nampa posi ya 50,000. Kwa hiyo serikali itachukua 45 na wewe utachukua 5,000. Tulichopanga kingine, tunataka mandhari ya mji huu uwe mzuri. Yaani ukiangalia Katesh ni Katesh kweli. Hatutaki kuona mtu anapanda mahindi katika mamlaka ya mji wa Katesh. Mahindi yatapandwa kata zingine za jirani. Kata zingine za jirani. Na ni sheria ya upangaji wa mamlaka ya miji midogo nchini. Hakuna mji unaoruhusiwa kupanda mahindi. Miji ya kupanda mahindi iko vijijini. Sawa jamani? Hapa tutaruhusu legumes crops kwa maana ya maharage na kunde. Akina mama oye!
Najua mnaumia, lakini baadaye mtafurahi, mji utapendeza na tutakuwa tumeondoa uhalifu mbalimbali. Hivi niwaulize ndugu wananchi, tuna mji mwingine zaidi ya KATESH? Upo jamani? Naomba muiunge mamlaka yenu ili tufanye kazi kwa haki na kweli. Nataka niwahakikishie kama mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji, hakuna mtu kuonewa. Umekutwa na chupa ya energy inakuhusu 50,000. Si sawa jamani? Hapa kuna uonevu. Kwa hiyo mazingira ni safi wiki nzima. Mtu nikikuta mbele ya duka lake 50 na mhusu. Kama hutupi karatasi, kama hutupi energy, kama huna uchafu, mimi wewe ni rafiki yangu. Si sawa jamani? Haiwezekani mji ukawa wa hovyo, hatutavumilia.
Haya mambo tunayozungumza hapa hatuyazungumzi kutoka vichwani mwetu, tunayazungumza kwa mamlaka ambazo serikali imetupa kutekeleza. Kwa hiyo ukija kwenye mikono yetu sisi hatutakuhukumu kwa kutumia utashi wetu, ila tutatumia sheria ambazo tumepewa. Nitoe rai yangu kwamba kuna baadhi ya maeneo leo tumepita, watu wamefanya usafi, lakini kuna watu wengine hawakufanya usafi. Haijaisha. Kuanzia kesho Jumapili, lakini Jumatatu kuna timu inaitwa timu ya tathmini ya hali ya usafi. Timu hiyo itakuwa inaongozwa na afisa afya na wataalamu wengine. Tutapita kwenye maeneo kujiridhisha kwamba pamoja na kwamba tulitumia rasilimali nyingi na muda mwingi ambao tungeweza kuzalisha, je, muda ule tumefanya kitu ambacho kimeleta tija? Kwa wale ambao watakaobainika sasa kwenye hayo maeneo hawakutekeleza hili ambalo tumelifanya leo, mpaka sasa hivi tunazungumza, tutawachukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Mimi niwapongeze kwa kuwa serious na kazi ya usafi. Na kwetu sisi wananchi, usafi ni kazi rahisi sana. Kila mtu akiamua kufanya usafi kwenye eneo lake, hakutakuwa na kazi kubwa siku ya usafi au siku ya operation ya usafi. Kwa hiyo niombe ndugu mkurugenzi, wananchi wenzangu, tufanye usafi kila mtu na eneo lake, automatically mji wetu utakuwa msafi.